Moja kati ya kitu ambacho kilitetemesha mitandao ya kijamii jana ni pamoja na video ambayo aliachia Harmonize ya ngoma ya Wote, ngoma ambayo inapatikana kwenye album yake ya Made for Us. Video yake ameifanya na Feza Kessy, moja kati ya video kali ya mapenzi kuwahi kutokea kwenye muziki wa Harmonize. Sasa hii video watu wengi wamekuwa wakiongea kwa sababu alitease picha kabla ya video, lakini hakusema chochote kama ni video au la, ila juzi alisema jana angeachia video mbili kutoka kwenye album yake, video za ngoma zake mbili. Sasa Harmonize alivyoweka zile picha, watu wakaanza kujiongeza wenyewe, wana connect dot kwamba Harmonize mpenzi wake mpya ni Feza Kessy wewe, na mambo yamekuwa mazuri, mambo bulbul na vitu vingi vikazungumzwa. Lakini usiku kama saa moja fulani hivi akaja kuachia video yake, kama saa moja hivi kaachia video yake, video fulani hivi la kwenda, video lina vibe ya Ibiza. Nikikwambia Ibiza, yani huko ni bata bata, sijui unaelewa. So watu wakaanza kusema maneno mengi, oh, Harmonize mbona kama mnaendana na nini, lakini kuna watu wengine wanasema Harmonize kashapita hapa, nataka tuchezee, atuambie hajafanya chochote, eti ni video peke yake. Hell na, Harmonize umepita. Sasa Harmonize amekuja kusema oya, sijala wau niamini kwamba, lakini pia kwenye posti nyingine kwenye Insta story yake anasema mnavyosema tunapendezana mnanichanganya, ingawa sisi wenyewe tunaona. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Of course nataka tumuongelee Makonde kwa sababu ameamua kutufanyia hivi, ameamua tumuongelee kwa sababu kaachia video yake, video fulani hivi ambalo lina vibe ya tofauti kabisa kabisa. Sasa watu wengi wamezungumza kama nilivyokuambia kwamba Harmonize asituchezee, yani hapa lazima ameishi huyu Makonde, kaishi hapa, na Makonde anavyopenda mambo ya mizigo, unaelewa. Alafu Feza kaonekana na mzigo fulani hivi wa kwenda, so watu wanasema Harmonize kaishi hapa, alafu kuna watu wengine wanasema kumbe ni video, sema mbona mnapendezana na nini. So Harmonize ameshare link yake, lakini baadaye amekuja kuposta anasema sijala wa uniamini kwamba hivi naona amini kama haja sijui bana. Ila kwenye sehemu nyingine anasema mnavyosema tunapendezana mnanichanganya, ingawa sisi wenyewe tunaona. Hii kauli ya mwisho sasa, ingawa sisi wenyewe tunaona, wanaona nini? Wanaona wanapendezana. So nini kitaendelea kati ya Harmonize na Feza Kessy? Lakini pia mara baada ya kuachia video yake Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja kuiposti hiyo video ambayo imetoka, na yeye mwenyewe akaandika wote out now, thanks a lot Feza Kessy for making this look so sweet. Someone told me we are so killed together. Link on my bio. Tembo made for us the album. Haya, unachokitaka utakipata. Elna, so Harmonize ni kama anatengeneza mazingira yake kuwa sawa, na moja kati ya kitu ambacho huwezi kupinga ni kwamba Feza Kessy na Harmonize hii video wamenyosha, na wamenyosha kweli kweli. Sio tu kunyosha, lakini pia hii ngoma kama ukuisikiliza unaweza ukaisikiliza upya ukaona kama ni mpya, lakini hii ndo nguvu ya video kwenye ngoma. Washaanza shughuli yao, na shughuli yao sio ndogo, kwa sababu washaanza kumuita Feza Kessy mama, washaanza kumuita Mrs Konde. Yaani mambo mengi wanayafanya ili mradi tu wahakikishe bosi wao anapata hifadhi. Nikisema anapata hifadhi sijui niko sawa. Na Harmonize amekuja kutuletea Feza Kessy kwenye upande wa kuigiza na amempata kweli kweli, kwa sababu ni moja kati ya video kali ambazo labda pengine Feza Kessy hakuwahi kufanya video kali kama hii au hakuwahi kushiriki kwenye video kali kama hii, kwa maana ya kapo imeenda sawa, lakini pia walichotarajia kutufikishia hakika kimefika, kwa sababu mambo ni mengi. Lakini pia Feza Kessy mwenyewe anavyoshare ile video jana kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliandika, this video is so dreamy, don't wake me up yo, thanks Harmonize. Yani kwamba na yeye hii video anaiona kama ndoto na hataki mtu yeyote amwamshe kwenye hii ndoto. Ukitaka kuendelea kulala kuiota ndoto yako, it means umeipenda. So Feza Kessy naye ni moja kati ya watu ambao wame fall in love na hii video, na pengine ni kutokana na ule uhusika wake ambavyo ameuvaa vizuri kweli kweli, lakini pia pengine ni kutokana na maneno ya watu wanavyozidi kusema kwamba wawili hawa wameendana kwenye hii video, na Si kwa ubaya, sijui kama Harmonize ameanza kujitambulisha vizuri vizuri kwa Feza kwamba tunaweza tukawa something, au Feza mwenyewe anaendelea na maisha yake mengine, kwa sababu according to stories ambazo zilikuwepo town ni kwamba Feza bana yeye ashaolewa huko, Harmonize yupo single, na watu walio single bana hawatakiwi kukaa single muda mrefu, kwa sababu haya maisha yana stress nyingi sana. Usipokuwepo na mtu wa kushare naye stress utapata tabu sana. So kama tunyanyue sauti hivi tumpigie pande Makonde kama aishi mbona kama kaenda sawa. Au mimi ndo naona vibaya. Ila ndo hivyo, Feza Kessy, Harmonize, nafikiri kwa ninavyomfahamu Makonde pengine tukasikia new couple in town, lakini sijui mbona ameloa ilifanya vizuri na walienda vizuri kwenye video, lakini Makonde alifoka kweli kweli Sophie alivyomwambia anataka awe mpenzi wake. Je, kwa Feza Kessy itakuwaje? Au ndo klasi ziko tofauti kutoka kwa Sophie mpaka kwa Feza? Lakini according to Sophie bana, yeye ni children. Kwani Makonde hapendi children? Hivi Feza Kessy eji go au na yeye ni children? Sijajua, ila ndo hivyo Makonde kama amepoa sana kwenye video, yani kaonekana kama mtu fulani hivi ambaye amejipata, lakini deep down inside tunajua jamaa yuko single. Lakini sasa hii single ya Harmonize nayo inatia utata, mara anaagiza range kwa ajili ya boss lady. Sasa boss lady huyu ni nani? Kama ni Feza Kessy watuambie, wasitupindishie maneno. Mbona kama ni Feza si tumeipitisha kapo, lakini kama Feza kaolewa basi mtuambie kama bado yuko kwenye ndoa yake. Sisi tuache haya maneno, maana haya maneno ya wapambe haya yanaweza yakaharibu kila kitu. Kapo imeonekana mbele ya watu, sijaona hata mtu mmoja ambaye anasema hii kapo gani, kapo mbaya, sijui huyu age go, sijui huyu children, sijaona hata mmoja anayesema hivyo. Kila mtu damn Makonde, hii video nimeirudia mara tatu tatu, sijui mara 25. Yeye mwenyewe Harmonize anakuambiaje? Harmonize anasema ajala ya, I mean, anasema hii video anaitazama mara nyingi nyingi kama sio yeye aloifanya. Yaani inamchanganya. Naona hapa ameandika ameangalia hii video ya wote mara 50. Anasema na bado anataka kuendelea kuangalia zaidi. Vipi kuhusu wewe? Anasema it's like sijafanya mimi. Video ni kali ndugu yangu. Ivan amecheza alivyotakiwa kucheza, Feza kacheza alivyotakiwa kucheza, same to Makonde naye kacheza kama alivyotakiwa kucheza. Wewe umeiangalia mara ngapi hii video? Mimi sikumbuki hata nimeiangalia mara ngapi, ila ni video fulani hivi watu waliosingle hawashauriwi sana kuiangalia. Though unatakiwa uiangalie ili ujifunze ukiwa kwenye mahusiano, lakini kama uko single achana nayo rafiki yangu, fanya mambo mengine, itakuumiza sana. Hii video inaboa alafu inafurahisha at the same time. So Harmonize anasema ajala wauni, amini kwamba, lakini pia mnavyosema anapendezana na Feza mnamchanganya. Ingawa mnavyosema wanapendezana mnamchanganya, ingawa wao wenyewe wanaona. Sema hii kauli mtakuja kuniambia baadaye. Haya, drop comment yako hapo. Vipi, ushaicheck video ya wote ya Harmonize? Umeonaje ile kapo? Hem, niambie hapo bana. Hii ni E Trending ya Rick Media.